Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na mama yake, Diamond Platnumz pamoja na mama yake, Hamisa Mobetto pamoja na mwanae kipenzi DYLAN. Moja ya issue ambayo inaendelea kuzungumziwa, moja ya matukio ambayo yanafananishwa, wadau wanadai ya kwamba matukio haya yanafanana, ni tukio la Zuchu pamoja na mama yake kumkataa mtoto wa kaka yake na Zuchu, na Diamond Platnumz pamoja na mama yake kumkataa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni DYLAN. Sababu ambazo wadau mbalimbali wanadai ya kwamba matukio haya yamekuwa yakifanana kwa sababu ya mama zetu. Mama zetu wanatutengenezea chuki ambazo zinatufanya tuwakatae mpaka watoto wetu. Kama jana Mange Kimambi anatusanua ya kwamba sababu kubwa ya mtoto wa kaka yake na Zuchu kukataliwa na Zuchu pamoja na mama yake, sababu kubwa ni mama mtu ambaye ni Khadija Kopa. Khadija Kopa haelewani na mama wa mtoto, yaani bibi mtu haelewani na mkwe wake. Sasa hata huku kwa Diamond Platnumz inasemekana, lakini inasemekana kwamba mama Dangote haelewani na Hamisa Mobetto. Ndio sababu kubwa ambayo inasababisha mpaka kufikia hatua hii ya kuanza kuwakataa watoto. Sasa walimwengu wamekuja wakaendelea kulizungumzia sakata hili, chanzo kikiwa ni Zuchu kumkataa mtoto wa kaka yake, yaani shangazi hataki kuitwa shangazi, bibi mtu naye pia hataki kuitwa bibi. Haya yote yanasababishwa na mama zetu kututengenezea chuki. Huenda Zuchu yeye anapenda, lakini kwa sababu ya mama anatengenezewa chuki, anaambiwa maneno fulani ambayo yanamsababisha awe na chuki na mtoto yule. Diamond Platnumz pia inasemekana kwamba mama yake alikuwa haelewani na mkwe wake, yani mama Dangote alikuwa haelewani na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilimpelekea mpaka Diamond Platnumz kuikataa damu yake. Maneno yamekuwa yakizungumzwa mengi sana, walimwengu wakidai ya kwamba mama zetu wanatutengenezea chuki, mama zetu wanatutengenezea kitu ambacho sio sahihi. Baadhi ya mama zetu, sio wote, lakini ni baadhi ya mama zetu wanatutengenezea chuki kwa familia zingine, jambo ambalo wadau mbalimbali wanashauri kwamba mama zetu inapaswa watuambie maneno mazuri, watuambie maneno yenye upendo ili tuepukane na mambo kama haya ya kukataa watoto. Mwisho wa siku mtoto anakuja anatoboa, mtoto anakuja kuanza kulia, mtoto anakuja kuanza kushikana mashati. Sasa hii issue ya Zuchu na mama yake imesababisha mambo mengi sana yazungumziwe huku kwenye mitandao ya kijamii, walimwengu wakifunguka hayo, wakidai ya kwamba mama zetu wanasababisha tuwakatae wapendwa wetu, kama mtoto huyu wa Omari Kopa ambaye ni mtoto wa kaka yake na Zuchu, baada tu ya Mange Kimambi kutusanua ya kwamba mtoto huyu amekataliwa kwa sababu kubwa zikitajwa, Mange Kimambi alitaja sababu kubwa ni mama mtu haelewani na mkwe wake, lakini Mange Kimambi huyo huyo alikuja akatuambia Hamisa Mobetto sababu za kutofautiana na Diamond Platnumz ni kwa sababu mama Dangote alikuwa haelewani na Hamisa Mobetto. Unaweza kubalance maneno hayo ukaangalia, je, kwa nini sababu wawe mama zetu, baadhi ya mama zetu, kwa nini tunapopata mafanikio mama zetu yani sijui tutumie neno gani hapa, wanachukulia kama wao wameimaliza dunia, lakini sio kweli. Dunia itakuwepo, dunia tutaiacha, na mambo yote haya tunayoyafanya sio mambo sahihi. Inapaswa tuishi kwa upendo, inapaswa tuishi kwa amani, tuwapende, tuwathamini, tuthamini yani kila mmoja. Sio inafikia hatua unatengenezewa chuki ambayo Ambayo inasababisha kumkataa mpendwa wako, kumkataa mwanao, kumkataa anko wako, kumkataa mtu ambaye huenda huko kesho, kwa sababu kesho ya mtu hatuifahamu, kesho ya mtu hatuifahamu. Huenda kesho akawa ni kiongozi mkubwa, huenda kesho akawa ni mtu maarufu zaidi yako, huenda kesho akawa ni tajiri zaidi yako. Alafu kwa wakati huo wewe maisha yashakupiga, unakosa sehemu ya kwenda, kwa sababu unakosa sehemu ya kukimbilia, kwa sababu ukikumbuka tukio ambalo ulishawahi kumfanyia linakusononesha moyoni. Kwa hiyo mama zetu inapaswa watutengenezee mazingira ya kutokuwachukia wengine, wasiwe sababu. Sisi wenyewe tuchunge sana mama zetu wasiwe sababu ya kuwachukia baadhi ya watu, wasiwe chanzo cha kutufanya tutofautiane na watu baadhi. Yani tutengeneze mazingira ambayo tutaweka mzani sawa. Wewe unalizungumziaje tukio hili la Zuchu ambalo linafananishwa na tukio la Hamisa Mobetto pamoja na familia ya Diamond Platnumz? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.